Hapa maji iko hapa.
Iko kila siku?
Iko kila siku, kuna washroom pale, you can see fresh life.
Okay, stima.
Kuna nyumba tunataka kujenga hapa, alafu swimming pool itakaa pale. Hapa ni mahali pa gym.
Ah.
Hello landlord. Yeah, niko poa. Sasa nimepata serious tenant. Na ni kasichana fulani hapa anataka kulipa 5 months. In fact ameshanitumia ya 5 months. Sasa unajua hapa mwenye natusumbuanga kwa rent ni Odiero. Nataka nitoe Odiero, huyo msichana aingie. Amesema hata the 7th month na 6th anatuma jioni. Kuna deal bara na ngoja. Sasa si Odiero ndio tutoe? Ya Odiero ndio alipi. Aya, sasa nitakutumia hiyo pesa jioni. Wacha nitoe Odiero, huyo msichana aingie kwa nyumba haraka haraka. Haya.
Odio mama.
Poa sana.
Umesema maji iko kila siku.
Ah, maji iko, maji iko.
Umeleta tenant mpya.
Sasa mam.
Poa sana. Ni jirani?
Ah, sasa landlord amesema juu mmeshindwa kulipa hiyo 800 ya stima, alafu 1500 ya nyumba kila mwezi.
Nimekuwa kwa jirani wenyu huku.
Imeaccumulate mpaka mko na deni ya 15,000. Hii nyumba, imagine hii gunia hamtaki kulipa hiyo pesa kidogo. Landlord amesema wewe na Odiero muhame. Wewe na bwana yako muhame.
Sasa unatuhamisha sisi. Bebe, hebu kuja bebe.
Huyu msichana hata wewe unaona amehama na vitu zake, ameshalipa 7 months.
Hebu kuja. Hebu kuja usikie huyu. Yaani hata umesahau venye unaombanga chumvi hapa kwetu, leo umekuja na msichana unataka kutuhamisha.
Anataka kuingia kwa nyumba.
Nini
Ah, mimi niko
Mimi
inaendelea mambo na
kazi.
nimelipa tu, ni kulipa
chumvi na madam?
Hey.
nimelipa.
Mimi niko kazi.
Ndio. Nini inaendelea mambo na chumvi sijui madam?
Watu wako na madharau.
Sasa Odiero, landlord, si uliona alitoka USA alikuja hapa. Akasema wame, mimi ndio nikakutetea na roho yangu safi. Sasa leo huyu msichana amekuja ameshalipa 5 months, the 2 months atalipa jioni. Kuna pesa bado anangojea. Wewe ndio ulipi rent na hii pesa umekuwa nayo ni 15,000. Landlord amesema wewe ndio nikutoe. Na unaona huyu msichana ameshahama, ako na vitu zake saa hii.
Hizi ndio vitu zake.
Hizi ndo zangu.
Sasa toeni hizo zenu
Hii ndio mattress unalalia.
Eh.
nje.
Ndio bwana, unanidharau kiasi gani hii bwana?
Hii ni
Odiero, mimi niko kazi.
Kwani mimi unataka kunibadilisha?
madharau bana.
Kwani mimi ni maskini kiasi gani? Yaani mtu vitu zake zote zinatosea ndoo, unanibadilisha naye.
Bwana, niko job
Usinione hivi. Nimelipa
Hakuna kitu nakuona
mimi.
nyumba 5 months.
vile mimi macho yangu haijai ni dang vile nakuona huna namna. Yaani umelipa month ngapi?
5 months.
5.
Month bwana ulimpunguzia bei nyumba 50 bob 50 bob per month ama
Hapana, hizo ni pengine alikula kwa chama.
Amelipa bwana 2500 times 5.
2500 ama 50 bob.
25 times 5.
Hebu mconfirmie.
Maana mtoa umaskini hapa. Hapa watu wanaishi hapa ni watu well established.
Hakuna umaskini natoa.
Umesikia?
Sulipe rent. Mbona rent imeshinda kulipa?
Nilipe rent kitu unaona kama hii ndio kitu unalalia hapa na unakuja hapa ati watu
Mbona rent?
Hey, ona kiatu.
umelipa 5 months.
Toa yako tuone.
Toa umaskini hapa bwana.
Odiero, hiyo ni lai nini?
Wacha kuniletea mdomo bwana, toa hiyo mwanya yako hapa kwa hii mlango.
Yeye mwenye ako tajiri, mbona nyumba 1500 imemshinda kulipa?
Unanileta kunibadilisha na mtu hata
Anashindwa.
Na umeshindwa kulipa, mbona umeshindwa kulipa nyumba?
analala kwa koson.
Bwana, toa vitu zake haraka haraka bwana.
Unakaa mtu anauza, unauza mahindi, kahawa ama umehama. Hizi ni vitu za kuhama.
Bwana, toa vitu zake ama nipigie polisi saa hii.
Kwani ulikuwa unakuja kwa nyumba, ulikuwa unakuja kwa nyumba ya dogi ama plot?
Toa vitu kwa nyumba, nataka kuingia. Kwani ni ya dogi ama ni ya paka huko? Ni mapaka wanaishi.
Hizi vitu zinaweza tosea nyumba, unaweza ingia hii nyumba uone flat screen hujaiona kwa maisha yako.
Bwana, flat screen ya nini? Toa
Bana, do the do
Flat screen
hizo vitu nje.
before the do does.
nalipi nyumba, alipi nyumba.
Toweni ujinga hapa. Ambia huyo mwenye nyumba kuja nitoe peke yake. Huwezi nibadilisha na masikini. Mbona huku nileta mwalimu akuja nitoe hapa ama daktari?
Odi wako uko na madharau sana.
Tubadilishane na daktari.
Mimi niko job bwana, niko job.
Wacha kucheza na nyota yangu bwana. Don't make me a poor person.
Uko na nyota, wewe huwa uko na nyota ukijiona, uko na nyota.
Wewe uko na hiyo nyota yako. Wewe uko na nyota.
Hebu toa vitu zako nje,
Na wewe si uliniambia
Wacha kuniambia ujinga bwana.
mwenyewe anataka kuingia.
kuna vacant, uliniambia unakuja kutoa mtu.
Vacant kitu gani?
Huyu ndiye anatolewa, anapigia
Kama anakutaka
Na si
polisi.
akwambie.
ungemtoa kwanza, ungemtoa ndo nilete. Hizi ni nini?
Anatoa nani?
Anatoka, sina
Wacha kuniletea
Ama unirudishe
kuambia, anapigia karao.
mdomo bwana.
pesa zangu basi.
Wacha nipigie Fande Dominic.
Hizo 5 za 5 months.
Fande Dominic kitu gani? Bwana ita hata SGI, SGI, IG.
Hey.
SGI Koome.
Wewe unaleta mtu amekopa pesa kwa loan akuja lipe rent.
Wacha kuniambia nini? Jameni, kwani sisi ni maskini type gani jameni?
Yawa.
Mtu amehama na ndoo peke yake.
Halo afande. Afande.
Hey.
Hizi ni nguo, hizi ni vitu za nyumba.
Hiyo ni blanketi yangu.
Hizi sasa uko na TV hapo ndani.
Huyu ni caretaker.
Uko mpaka na jiko kwa hii ndoo.
Hebu kuja hapa unisaidie
Yawa.
Kwani hii ni ndoo gani
story fulani.
Hebu ita huyo.
hii ya?
Ndio
Kuja,
Eh?
unanipigia kelele sana.
Na hizi
Ita huyo
kuna tena
nywele umekatakata tumelipa 5 months.
afande.
tenant amekataa.
Unaweza lipa 5 months.
Huyu ni
Kama mmeshafanya kitu wanataka kukulipia kukufurahisha, mwambie
Kuna tenant amekataa kuhama.
basi.
Anakuja.
kutulipe.
Waonyeshe ni
Acha kuniambia
Bwana
M-Pesa, venye ni jina yangu
mdomo bwana. Bwana mimi
Dominic amesema utoke
itoke.
hiyo ujinga mimi ambia huyo Dominic akuje na bunduki na polisi yote pale Buruburu police station.
ama nakuja.
Na Odiwo sitawahi kukupea chumvi hapa kwangu.
Kwani unaniambia nini bwana? Unakuja hapa kuomba kila siku juu umeona msichana una nyumba ya mwenyewe kama sio yako uko wapi huyo mwenyewe?
Si utoke kwa nyumba ya mwenyewe kama huwezi lipa.
Unaniambia nini bwana?
Wacha mwenyewe akuja
Acha kuniletea
Mwenyewe ako
atutoe.
mdomo.
US na hawezi rudi. Si alikuja hapa juzi ulimuona?
Wacha arudi. Na alikuja akatutoa, si alituacha tu hapa na hiyo umaskini.
Si alituacha hapa, si nilimwambia fanye hiyo kitu anafanya.
Yawa.
Bwana mimi I know my rights bwana.
Bwana vacate bwana.
Avaketi na vacate naenda wapi? Na vacate naenda wapi? Juu ya huyu msichana.
Bwana, there is life after
Yani organize.
Unachelewa huyu unachelewesha huyu msichana.
ladies bwana.
Unaona kuna vitu zake anataka kufagia.
Huyu ashakula, huyu msichana anataka muingize hapa ndani.
Bwana, there is life after sexy.
Nimelipa pesa 5 months.
There is life after sex. Wacha kuweka wasichana
Hakuna pesa
Hebu
mbele.
umelipa.
waonyeshe.
Ati kazi yako ni kupanga tu nyuma yako pa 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 pa, pa, alafu unaleta msichana hapa ati unadhani umevaa jezi unadhani sasa we ni komando.
Wacha nikuweke vitu zako.
Komando na una hata mattress.
Tuite polisi.
Kwani unalalanga kwa hii kitu
Atatoka.
Polisi mgani tena? Na si nimeniambia kuna
kama umekaa?
I
vacant.
Peleka
promise you, you will leave.
Kama huwezi
huko, enda kwa nyumba.
I
Ndiye alikuwa anataka
nikurudishie pesa.
promise you.
muende mulale kwa nyumba yake for 2 days.
I promise
Eh.
Enda mumpatie
you, atatoka.
Msichana pia wewe unafaa uangalie
shukrani.
Before sunset atatoka.
agent mwenye anakupeleka.
Twende.
Ameniambia vizuri kuna vacant. Hizi ni nini?
Enda upewe shukrani.
Ama unipe pesa, nirudishe basi pesa.
Alikuwa mnatupima, mnatupima.
Nimeita karao.
Na Odiwo, kuanzia leo
Afande Dominic anakuja.
Kwani karao ni Mungu?
utalala njaa kwa hii ploti kweli kweli.
Karao ni Mungu. Karao ni Mungu.
I promise you msichana, before sunset hao watu wanatoka.
Who is karao? Bwana, who is karao bwana?
Wanatoka. Leo tutamenyana.
Ati before sun. Kama landlord
Unaniambia nini?
Leo
Tumenyane.
mwenyewe ndo
tutamenyana.
Enda umenye nyuma yake na torch, wacha kumenyana na mimi.
alikuja.
Enda umenye nyuma yake kwa nyumba yako huko. Akuja hapa na ndoo ati tunatubadilisha.
Ai, Odi wako na madharau.
Mimi mtu nimejaza nyumba, jameni, nimejaza nyumba hivi utakuja na ndoo.
Odi wako na madharau sana.
Huo ndio wako na utakuja hapa ati unapiga story hapo kutaka kukula.
Sitamfungulia mlango. Tajua juu.
Mimi hiyo ujinga sipendi. Nakuja na msichana hata hana namna.
Huyu msichana ashamkula sasa akamharibu nyumba.
Msichana mwenye hata kupumua hajakula vizuri, anapumua akiwacha wacha. Unaniambia nini? Mimi hiyo ujinga sipendangi.